Mambo vipi? Wakati mwingine tena tunakutana kuzungumza kuhusu afya ya akili kwa wachezaji wa mpira wa miguu. Last time tulizungumza kuhusu sababu zinazoweza kusababisha wachezaji kuingia katika msongo wa mawazo, lakini leo tutazungumza kuhusu mambo matano ambayo yanaweza kusaidia wachezaji kujitoa katika msongo wa mawazo. Ni mimi Sadock John, kaa na mimi kwa hizi dakika chache na naamini kuna mengi sana ya kujifunza endapo tutakuwa pamoja mpaka mwisho. Kama binadamu ni kawaida na ni sawa kabisa kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na wasiwasi au wakati mwingine kujihisi kwamba hisia zako mwenyewe zinakuzidi nguvu katika kufanya maamuzi. Kutambua nini kinaendelea ndani yako, sababu ya hicho kinachoendelea ndani ya hisia zako na kukubali kwamba tayari upo katika changamoto ni hatua ya kwanza na hatua muhimu kabisa. Bila kukubali tatizo au changamoto ambayo inakusababishia msongo wa mawazo, itazidi kuleta maumivu. Utakuwa unapingana na uhalisia na kitu ambacho kitaendelea kukuumiza na kusababisha pengine ufanye maamuzi ambayo sio ya hiari. Jaribu kufikiri, mtu aliyepata jeraha, ugonjwa au pengine kumpoteza mtu wake wa karibu, ni wazi kabisa atakuwa na maumivu. Hapa tujiulize, jeraha lake la ndani itawahi kupona endapo atapingana na ukweli au atakubaliana nao? Ukweli ni kwamba ukikubali kwamba nimepata injury na sitacheza tena kwa mechi zilizobaki ndani ya msimu huu, au pengine nimempoteza mtu wangu wa karibu, huenda ni mzazi au rafiki, au timu inaniacha katika kipindi ambacho bado ninahisi nina msaada kwenye timu. Ukikubali kwamba upo katika changamoto fulani, itakufungua wewe ubongo wako na namna tofauti kabisa ya kufikiri, kufocus kwenye solution, namna gani naendelea mbele, namna gani napambana na hizi changamoto. Kama timu imeniacha, naenda timu gani? Napelekwa kwa mkopo au nimepata usajili timu nyingine? Akili yako itafocus kwenda kufanya kazi kwenye destination yako mpya. Lakini ukiendelea kufocus na matatizo ambapo itakuwa ni matokeo ya kutokubaliana na ukweli, ni ngumu sana kutoka kwenye msongo wa mawazo na itaendelea kukuumiza sana. Moja katika njia bora zaidi za mchezaji kujiweka vizuri au kujiweka fit, sio tu kimwili lakini pia kiakili au kihisia, ni kupata muda mzuri na muda wa kutosha kabisa wa kupumzika. Hapa ndipo mchezaji anaporecover na kurudisha mwili wake katika hali nzuri baada ya uchovu na kutumia nguvu nyingi pengine katika mazoezi au mechi au katika shughuli zingine zozote. Na ndio maana wataalamu wanashauri kupumzika au kulala angalau kwa masaa 8 na zaidi ili kurudisha mwili wake katika utayari wa kuendelea na majukumu yake mengine. Kulala muda wa kutosha kuna faida nyingi kama kuripea misuli na kumtoa mchezaji kwenye riski ya kupata injury kirahisi, lakini pia inasaidia kugain mazoezi ambayo umeyafanya. Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza iko wapi connection kati ya kupata muda mzuri wa kupumzika na kujitoa katika msongo wa mawazo. Connection ni kwamba katika kupumzika unapata muda mzuri wa kutafakari, wa kujua mapungufu yako, nini ufanyie kazi, na pia kujua strengths zako, kipi uweze kukiongeza na uzitumieje strengths zako, ili uweze kupata faida wewe kama wewe binafsi, lakini kuongeza faida kwenye timu. Na unapotambua vitu kama hivyo, mapungufu na vitu ambavyo wewe unaviweza vizuri, ukivifanyia kazi vitaleta matokeo kwenye performance yako, na kama performance inakuwa nzuri, basi msongo wa mawazo lazima utapungua. Hapa inakuja hatua ya tatu ambayo ni kutafuta na kuhitaji msaada wa mtu ambaye amebobea katika jambo hilo. Ni kweli unaweza kuwa na rafiki au ndugu au watu wa karibu ambao wanaweza kukutia moyo na kukusaidia katika kipindi hicho ambacho unapitia mambo magumu kihisia, lakini ukweli ni kwamba watu hawa msaada wao ni mpango wa muda mfupi. Ni sawa na kutumia dawa ya kupunguza maumivu pasipo kumuona daktari. Itakusaidia kwa muda mfupi kupunguza maumivu, lakini tatizo litabaki pale pale, na pengine labda tatizo ulilonalo linahitaji matibabu makubwa na unahitaji kumuona daktari. Ni muhimu kutafuta mtaalamu wa afya ya akili kwa sababu atakusaidia wewe kutambua kwa nini umeingia katika changamoto ulionayo, sababu zilizosababisha ukaingia katika changamoto hiyo, namna gani unaweza kupambana kutoka katika changamoto hiyo na vitu gani unaweza kufanya ili usirudi katika changamoto hiyo. Ni vitu vingi sana ambavyo anaweza kufanya tofauti na kutegemea usaidizi wa mtu ambaye sio profession yake. Kitu kikubwa ambacho inabidi watu wengi tujifunze ni kwamba changamoto ya afya ya akili sio changamoto au sio shida inayoweza kuisha ndani ya muda mfupi. It's a process, na process inahitaji msaada wa kitaalamu.
Neno meditation kwa ujumla inaelezwa kama njia ya uzingativu katika jambo moja ambalo mawazo yako yamelinuia na fikra zako zote kuwa katika wakati uliopo pasipo kufikiria kitu kingine chochote. Kufanya meditation kunaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana wachezaji kuushinda msongo wa mawazo, kwa sababu hii inakuza hali ya utulivu wa kiakili na kuleta umakini. Kufanya meditation mara kwa mara humsaidia mchezaji kuishi katika wakati uliopo, na hiyo inapunguza kama sio kuondoa kabisa majuto ya vitu ambavyo vimetokea nyuma, vitu ambavyo mtu anakuwa anajilaumu ndani yake kwamba alifanya makosa na yamepelekea kuwepo katika hali aliyonayo katika wakati huu. Lakini pia inasaidia kuondoa au kupunguza kabisa wasiwasi wa mambo yanayokuja mbele. Hii inamsaidia kuwa na umakini na kuwa na hali ya utulivu kihisia na kuongeza ufanisi katika performance yake. Kupenda kujitenga au kupenda kukaa peke yako inadumisha sana afya yako ya akili. Wachezaji wanahitaji system nzuri ambayo imewazunguka kwa ajili ya maendeleo yao. Unaweza kuwa unajiuliza tunamaanisha nini tunaposema supportive network au mtandao wa usaidizi. Supportive network inaweza ikawa wachezaji wenzio katika timu. Kwa kiasi kikubwa watu wengi huwa tunaenda kwa nahodha ambaye tunaamini ndio ni kiongozi wa wachezaji, anaweza pia kuwa na busara kwa kuwa amechaguliwa kuwa pale. Pia tofauti na nahodha, kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye timu na unaona kabisa huyu anaaminika na ana busara na ninaweza kushare naye vitu kama hivi ambavyo ninapitia. Tofauti na wachezaji wenzio katika timu, marafiki wa nje au familia yako pia ni watu ambao wanaweza kuwa kwenye hii network ya watu ambao unawategemea. Tunapokuwa katika timu kuna viongozi, kuna kocha, na kocha anakuwa kama baba, anakuwa kama mzazi, anakuwa kama mlezi wa kwanza ambaye ana jukumu la kulea wachezaji wote. Huyu ni mtu muhimu sana, ana nafasi ya kukusaidia kwa sababu ni mtu pia anataka ufanye kazi yake anayokuagiza. Ukishare naye pia inaonyesha kwamba wewe mwenyewe unajitambua na unataka kufanikiwa katika kile ambacho unakifanya. Kuna msemo wanasema hakuna kijiji bila wazee. Na katika kila timu huwa kuna yule kiongozi, mara nyingi anatumika hata kutuliza vurugu zote zinazotokea. Ni watu pia muhimu wa kuongea nao. Mtu mwingine muhimu wa kuwa kwenye cycle ya msaada au kwenye hii network ya kupata support ni mtaalamu wa afya ya akili wa timu. Kwa hiyo kama timu yako ina mtaalamu wa afya ya akili, ni mtu muhimu sana kwenye cycle yako na atakusaidia. Tunasema client is an expert, na mara nyingi watu hawa wanakuwa sio watu wa kutoa majibu ya moja kwa moja. Wewe ndio una majibu, unachohitaji tu ni mtu wa kuweza kukuguide na kukuongoza kutambua weakness zako, strengths zako na vitu gani ambavyo umepitia na vimekusababisha kuwepo kwenye changamoto hiyo. Kumbuka afya ya akili ni sehemu kubwa ya mchezo. Kwa kutoa kipaumbele kwa development ya afya yako ya akili, ni wazi kabisa performance yako kama mchezaji itakuwa na utafurahia kazi yako ipasavyo. Sio tu ndani ya uwanja, lakini hata nje ya uwanja kama mwanajamii itakusaidia sana na utaona mabadiliko makubwa ambayo yatafanya maisha yako yawe bora kabisa. Ni imani yangu kubwa sana kwamba kuna mengi umejifunza leo na utaanza kuchukua hatua taratibu kutoka katika msongo wa mawazo au katika changamoto yoyote nyingine ile ambayo unapitia. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ili usiweze kupitwa na chochote tunachojadili. Maoni na mawazo yako ni muhimu kwenye comment. Ni mimi Sadock John. See you next time. Thanks for watching.